Lada almuhibbi illa wa adha waliha nashwa.
Aina
المحبون الذين عليهم badhalu nufusi ma'a hana
badhalu ma'a an-nafaisi la yasma'una lidhikri
la yasma'una lidhikri Taha al-Mustafa bihi ta'ashu wa adhaba.
illa bihi Haya ndiyo maelezo walioyaeleza walomfahamu
Haya ndiyo maelezo walioyaeleza walomfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tuambiwa haya maulidi tuliyosoma ingekuwa
Tuambiwa haya maulidi tuliyosoma ingekuwa raha lau tungekuwa twaweza kuyafahamu kwa pande moja au nyingineo, lakini insha Allah taala Mungu atujalie tuwe tuyafahamu.
tungekuwa twaweza kwa pande Mungu atujalie Mwenye maulidi huyu alituambia, wallahi yamini ma dhukira kawaida
aliapa yamini, ma dhukira alhabib, kawaida
hatajwi
hatajwi mpenzi
lada almuhib, kwa yule ambaye
lada almuhib, kwa yule kwamba ni hakika ampenda.
Ni wingi wadai kama alivyotuambia, kullun yadai waslu Laila wala Laila la tuqiruhum bidhalik.
Ni wingi wadai kama alivyotuambia, kullun yadai waslu Laila wala Laila la tuqiruhum bidhalik.
Ni wingi hudai wapenda, lakini ukiwa wapenda kweli hali
hali ni
ma dhukira alhabib, haiwezekani atajwe mpenzi kwa anayempenda illa hali yake huwa vipi?
illa
Illa wa adha, husiri huwa yule alotajiwa yule mpenzi wake, walihan, amekosa akili, nashwana, amelewa kwa raha ya kutajiwa yule mpenzi.
amekosa akili, nashwana, amelewa kwa raha ya kutajiwa yule mpenzi.
Kisha akatwambia halul muhibbina kadha, hiyo ndo hali ya wapendao.
Kisha akatwambia
Sasa mimi na wewe tujifikirie, tumekuja katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila kipokeo chatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli tulikosa hali kwa ajili ya kutatajiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au twatajiwa kipenzi, lakini sisi tuna vipenzi vingine, twazungumza nao, twawasiliana nao, twawafikiria wao. Hali ya mapenzi ni haya. Huyu ndio mwenye maulidi aliyosema, haya si yangu, nilikuwa sijui kama mimi nitasema nini, lakini nikapata kwamba mwenye maulidi amenambia neno zuri kutaka kunitanabahisha mimi, kama wewe wampenda huyu uliokuja kwenye maulidi yake, apendaye anapotajiwa ampendaye hukosa akili. Mbona wewe una akili ya kufikiria mingine na wewe wampenda huyu? Wewe uko kwenye hadhara yako, kwa nini uweze kuwaza mingine? Kwa nini uweze kuanza kufikiria mingine? Kwa nini uweze kuwa na mawasiliano mengine isiyokuwa mawasiliano na huyu mpendao? Halul muhibbina kadha, hali ya anayependa huwa namna hiyo. Fasma ila siyari mushaffa, sikiliza hii sera ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa arhi fil adhan, pulika likurubishe sikio, liweke safi sikio lako, wansit na unyamae, wahdhur na hudhuria. Ukinyamaza na ukahudhuria kutaka kumsikia ule mpendao, natija yake yamtali kalbaka wujdan, moyo wako utajaa mapenzi. Ukiona wewe wenda maulidi baada maulidi na mapenzi hayajajaa, vitu viwili hivi, ima hunyamai, na kunyamaza si lazima kunyamaza mdomo, kunyamaza akili bora zaidi na moyo. Idha kunta fi amrin fakun fihi, ukiwa kwenye jambo kuwa katika lile jambo bikulla, akili yako iwe pale, fikra yako iwe pale, mwili wako uwe pale, shughuli yako iwe pale, concentration zako ziwe pale. Ikipatikana hili, atwambia natija yake yamtali wujdan, moyo wako utajaa mapenzi zaidi ya kumpenda.
Lakini ikiwa utahudhuria mwili, wacha mimi naenda maulidini, lakini tutakuwa tukiasiliana bado.
Lakini ikiwa utahudhuria mwili, wacha mimi naenda maulidini, lakini tutakuwa tukiasiliana bado.
Na binadamu kawaida,
Na binadamu kawaida,
mtu hukithamini kitu kwa kadiri ya kukijua kile kitu.
mtu hukithamini kitu kwa kadiri ya kukijua kile kitu.
Wakati wewe una pesa umepewa kuzihesabu, na katika kuziona kwako hisabu ulioambiwa hazitofika.
Wakati wewe
Ni kweli utakuwa wakubali uhisabu na huku wazungumzishwa? Huwezi. Babu waona hapa ni kupoteza hapa. Bwana, hebu niate tafadhali, hapa unionapo ngoja nimalize hili. Kwa nini uwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna jingine? Kwa nini wakati tukiwa kwa Mtume hatuwi kwa Mtume kwa kiukamilifu? Haya maneno najizungumzia mimi na yule ambaye kwamba ajiona hali yake kama mimi. Haya nimeyapata alhamdulillah, na ndio raha ya kuhudhuria. Utaweza kupata kitu ukaona. Nimeona kwamba kuna haja tukihudhuria maulidi tuhudhurie maulidi, kwa maana tuhudhurie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shughuli yoyote isokuwa ya Mtume tuiweke kando. Haya maelezo aliyotuambia ya kuwa hatajwi mwenye kupendwa kwa anayempenda ila hukosa akili. Je, yaliwahi kutokea siku za nyuma huko? Naam. Nikupe kisa cha sahaba wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kulipatikana watu wawili wakadai utume na wao, mmoja kutoka Sanaa akiitwa Aswad al-Ansi, na mmoja akiitwa kutoka Yamama akiitwa Musailamatul Kadhab. Hawa walidai utume, lakini Musailama alivyokuwa jeuri zaidi akaona haitoshi mimi kuwalingania watu katika utumi wangu waniamini kama mtume, nataka na mtume mwenyewe pia niamini na mimi kuwa ni mtume. Angalia jeuri hiyo. Na watu wengine wana jeuri sana. Huyo Aswad al-Ansi ngali kuwa ni mtume kiyeye, wewe Muhammad usinikubali mimi, nitaka wangu tu anikubali. Lakini huyu Musailama akaandika na barua kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia min Musailama Rasulullah ila Muhammad Rasulullah. Ngoma zimepambana, subhanallah. Akamwambia ardhi, mimi na wewe nusu kwa nusu, nusu yako nusu yangu. Riwaya nyingine nusu yetu nusu ya Makureshi, lakini Makureshi wamefanya uadui kutukua kitu si chao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikabidi lazima watu kama hawa wapelekewe barua. Akaandika barua min Muhammad Rasulullah ila Musailamatil al-Kadhab, ndio ikawasili aitwe Musailamatul Kadhab. Yeye mwenyewe manake alikiita Musailama Rasulul Yamama, Musailama Rasulul Yamama. Mtume swalla sallam akalifuta lile jina la Rasulul Yamama, akaandika min Muhammad Rasulullah ila Musailama Rasulul Yamama. Naam, ila Musailamatul Kadhab. Akamwandikia innal ardha lillah, ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, si yako wala si yangu. Mwenyezi Mungu humrithisha amtakaye, wala aqibatu lilmuttaqin. Hii barua yataka mtu mmoja kuifikisha. Akataguliwa kijana mmoja akiitwa Habib bin Zaid. Habib bin Zaid ni kijana, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuwa ni mtume, akiangalia uweza wa kuweza kulifikisha hili jukumu, ahliya katika hili. Na haya ndiyo watu Waislamu tumelikosa sisi. Waislamu tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kwamba wakati tutaka kufanya mambo tumwangalie huyu tutaka tumuweke, huyu tutaka tumchague, astahiki hastahiki. Mtume alikuwa na jamaa zake, Mtume alikuwa na marafiki zake ambao wamesilimu zamani, lakini kwa nini amchague Habib bin Zaid katika jambo kama hili? Si kwa Habib bin Zaid atoka huko, Habib bin Zaid kwao ni Madina.
Ni mtu wa Madina, ni watu walombai Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na babake katika wale watu 70 walokuja kutoka Madina. Lakini muono wangu mimi naona kwamba huyu kijana astahiki kupewa kazi kama hii, ni akapewa. Na kweli Habib bin Zaid akaitukua ile kazi. Habib bin Zaid akaenda nayo mpaka kwa Musailama. Musailama alipopewa ile barua akaiangalia, fastaghadha ghaidhan, akakasirika sana kiasi kwamba kawaida ilikuwa kuna kaida tumwa hauawi, lakini Musailama akaona hii kaida iweke kando, hii barua hii chafu kama nini ameniletea. Akamuuliza sasa, hapa ndipo nitaka kukupa ushahidi, vipi mpenzi akitajiwa anayempenda hukosa akili. Akamwambia, atashhadu anna Muhammadan rasulullah, wewe wakubali kwamba Muhammad ni mtume? Akamwambia naam, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akamuuliza swala la pili, atashhadu anni rasulul yamama? Akamwambia inna fi udhunayya samamun amma taqul, mimi sisikii wasema nini. Hii ndiyo halul muhibbina. Hapa ametajiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa yeye ampenda. Naam, nimesikia. Ninapotajiwa ambacho kwamba ni kinyume na mtume mimi sikisikii. Musailama akaamrisha akatwe mashikio. Hukusikia kwamba mimi nakwambia mimi ni rasul, hukusikia? Mkateni mashikio. Akakatwa mashikio. Akaulizwa swala la pili, atashhadu anna Muhammadan rasulullah? Asema naam, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Asema basi naam, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amesahau kama yeye amekatwa mashikio. Kwa nini? Illa wa adha walihan nashwana, hukosa akili, hukosa akili, hukosa fahamu, hahisi utungu kwa sababu ametajiwa nani? Ampendaye. Tumsalie Mtume. Aulizwe tena mara pili, atashhadu anni rasulul yamama? Asema inna fi udhnayya samamun amma taqulu, mimi sisikii wasema nini wewe. Amrishe akatwe pua. Jamanini, hichi si kiswa cha kuundwa, ni kiswa cha kuzingatia, ni kiswa cha kuweza kujipima. Baada ya kukatwa pua aulizwe, na huyu Habib bin Zaidi ajua kwamba illa man ukriha wa qalbuhu, alikuwa aweza tu kumdanganya, ameshuhudia huyo akashika ndia akaenda zake, lakini imani yake haijua ndani ya moyo. Lakini la, mimi naye nimpendaye, nikitajiwa mimi nimpendaye na yasikia lolote ambalo kwamba ni kinyume na nimpendaye mimi sisikii. Ambalo hili ndio suala tutaka tujiulize sisi. Twaambiwa hal tashhaduna anna Muhammadan rasulullah? Bila shaka tutajibu, lakini kuna upande wa pili sasa. Ibilisi naye hutuuliza masala. Je, kweli twamjibu? Ibilisi atuambia, je, mwakubali kuna kuteta? Je, tutamwambia inna fi udhnayya samamun amma taqulu? Ibilisi atuambia, mwakubali kwamba kuteta ni kuzuri? Ah, twakubali. Mwakubali kula riba ni kuzuri? Naam, twakubali. Yako wapi mashikio ya kumwambia Ibilisi inna fi udhunayya samamun amma taqulu? Madamu hili litajwalo ni kinyume na ule mpendaye, mimi silisikii. Anaponiamrisha kuteta, anaponiamrisha kufanya haramu, anaponiamrisha kusengenya, anaponiamrisha kuwata swala, anaponiamrisha kula riba, anaponiamrisha munkar aina yoyote, jawabu langu litakuwa inna fi udhunayya samamun amma taqulu. Tukiwa hali kama hini, wallahi sisi twastahiki kuambiwa ni wale ma dhukira alhabibu lada almuhibbi illa wa adha walihan nashwana. Hatajwi mpenzi kwa anayempenda ila hukosa fahamu, ila hukosa akili, ila hukosa hisia, ikawa hisia zake zote ziko kwa ule ampendaye. Tumesikia hapa, mimi nimeambiwa kumkurubisha, sikuambiwa kunena, lakini ulimi wangu ukipambana na hii mikrofoni huwa hautaki, haswa ikiwa nkumzungumza Mtume. Jamani, wallahi sipendi kunena, lakini napenda kumzungumza Mtume. Wallahi jamani, hakuna mtu tamu wallahi wa kumzungumza kama Mtume.
Utasikitika kwenye hadhara ya Mtume akazungumza sio kuwa Mtume. Kama Mtume tumechoka naye sisi, si twahitaji kuelezewa Mtume, twahitaji kuzungumziwa Mtume. Lakini kwenye hadhara za Mtume jamani, yakatajwa mambo hayahusiani na Mtume, ni kumdhulumu Mtume. Wallahi sikutaka kuzungumza, lakini nikimtaja Mtume nakosa hali. Mwenyezi Mungu ataturuzuku baraka zake. Mwenyezi Mungu atupe siri ya Bwana Mtume, tumpende kisawasawa, tumtukuze kisawasawa, tuziadhimishe sunna zake. Nimeambiwa hapa nimkurubishe, ametuambia kuna nyota mbili, lakini yeye ameziona nyota moja ilikuwa nyota moja ni jua. Sasa inshallah litakuya jua inshallah hapa. Tumsikizeni Mtume. Narudia tena, fans, tumetakiwa vitu vigani? Tusikilize na tuhudhurie, ndio tutapata kufaidika. Sikiliza hata shughuli kando, sikiliza, wallahi utanufaika. Sikiliza utanufaika. Sikiliza, moyo wako utajaa mapenzi. Maana aswaidu kullu saidi fi jawfil fara, viwindo vote hupatikana kwenye pundamilia. Na wazungumzaji wote tuliokusanyika hapa, uzungumzaji hono hupatikana kwa Sheikh Athman Maalim. Mwenyezi Mungu amzidishie, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ambarikie, na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na adabu mbele zao inshallah taala. Mwenyezi Mungu awabariki walioweka shughuli kama hini, awatakabalie kama walivyoipamba shughuli ya Mtume, na Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao insha Allah taala. Na sisi tuliohudhuria kushajiisha shughuli ya Mtume, na Mwenyezi Mungu na sisi atatupambia mambo yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.